Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Kaka Fred, kwa mara nyingine tena nakukaribisha kwenye makala yetu ya simulizi, na hapa basi tutazungumzia faida za mbolea na vile vile msamiati wa mbolea asili. Basi unapozungumzia kwenye msimu wa upanzi, ili basi mmea wowote huo au chakula chochote hicho hicho unachokipanda basi kiweze kukupa manufaa au faida baada ya kuvuna, ni sharti na ni lazima uweze kuutunza vizuri. Mmea ni sawia tu na binadamu, lazima ale, lazima ashibe, lazima akue ndo aendeleze maisha yake. Siku zote tunakuza mimea mbalimbali kwa lengo basi la kupata faida au la kusukuma gurudumu la maisha. Waswahili wakasema akupaye maarifa basi kakupa hela au ngwenje, pesa, darahima, vyovyote vyote utakavyoviita, sio? Leo basi nakuletea tofauti kati ya mbolea za aina mbili au msamiati wa mbolea na vile vile baadhi ya virutubishi vinavyopatikana kwenye mimea mbalimbali. Leo tutazungumzia aina za mbolea za kiasili, katika lugha ya Kiingereza wakaita organic fertilizer, na vile vile kidogo basi tutakwepesha au kuweza tu kutofautisha ni kwa nini basi unastahili ukiwa mkulima shupavu, mbona basi unastahili kusisitizia mbolea za asili ila sio mbolea za viwandani kwa maana ya commercial fertilizer. Tunapozungumzia kuhusu generation, yani kizazi, tumekuwa tukitumia commercial fertilizer kwa maana ya mbolea za viwandani. Amini usiamini kwamba mbolea za viwandani basi zina athari nyingi, na namna basi maisha yanavyosonga, baadhi ya mbolea hizi zimetumika kufupisha maisha ya binadamu. Kwa nini? Utaona kwamba mara nyingi mbolea hizi zinapotumika kwenye mashamba basi zimekuwa zikiathiri mimea endapo basi utatumia mbolea hizo pasipo kuangazia sheria zilizowekwa kwenye mbolea husika. Unagundua kwamba masharti mengine wakati mwingine huwa magumu kiasi kwamba mkulima ashindwe au asiweze kuyasoma yale maelezo. Tukubaliana na mimi kwamba pia vile vile unapotumia sana mbolea za viwandani basi kwa muda mrefu zinaathiri mashamba na kuua baadhi ya wadudu wanaopatikana kwenye mashamba. Kumbuka wale wadudu basi wapatikanapo kwenye mashamba hutumika kufanya shamba liweze kupumua kama tu sisi tunavyopumua. Na unaona kwamba matumizi ya mbolea za viwandani basi kipo kipindi basi kikafanya shamba likafa. Naam. Pia inaweza kuunguza mmea endapo basi utazidisha au likafanya mmea ukasinyaa endapo hutazingatia sheria. Na pia vile vile tunaathiri afya zetu, na sio bure basi ugonjwa kama vile saratani maarufu kansa basi ukazidi zidi sana. Basi leo tutazungumzia msamiati wa mbolea za kiasili. Kumbuka awali nikasema kwamba mbolea za kiasili ndio basi tunazoziita organic fertilizers. Japo wengine wetu basi tunapenda ndo wale sio binadamu basi eti tunapenda vitu vya haraka haraka, lakini wakati mwingine wakasema hivi vitu vyepesi vyepesi basi vina gharama nyingi. Mara nyingi basi namna ya kutengeneza mbolea za asili, je, tunamaanisha au hizi ni mbolea za aina gani? Mbolea za asili basi zinatokana sana na kinyesi cha wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, punda, kwenye ndege kwa mfano kuku, bata na kadhalika, au wale ndege wote walio na wafuga pale nyumbani. Na pia kumbuka tuna mbolea ya kiasili itokanayo na majani au miti iliyooza au majani yaliyoozeshwa. Hapa basi ndipo wewe huna mnyama au huna mnyama hoa kama unavyosema, sio? Basi unaweza kutumia mbinu tofauti tofauti ya kutengeneza mbolea za kiasili. Mbolea za kiasili vile vile au tunatengeneza mbolea za kiasili kwa kutumia malighafi kanayo kwenye mazingira yetu yanayotuzunguka maarufu bokashi. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza kwa kutumia mbolea hii, tunaweza tukaitengeneza kwa kutumia kwa mfano pumba. Pumba ni makapi ya nafaka, kwa mfano wimbi, mahindi na kadhalika. Kwa hiyo yale makapikapi basi tunaweza tukayakusanya tukayatia kwenye pipa au kwenye jaa kwa ajili ya kuozesha. Vile vile tunaweza tukatumia samadi. Samadi basi ni kinyesi cha wanyama, kwa mfano ng'ombe hasa. Na mara nyingi samadi hutumika kwa kuleta joto kwenye shamba. Kwa hivyo umuhimu basi wa kutumia samadi ni kwamba samadi huleta au hukuza ile joto la shamba. Unajua lazima shamba pia liwe na virutubishi ambavyo naamini basi nitakuelezea, na mara nyingi vinaletwa na umuhimu wa mbolea hizi. Kwa hiyo nimeshazungumzia kuhusu pumba, pia huitwa wishwa au samadi. Na vile vile nikawa nazungumzia kuhusu je, samadi ina umuhimu gani? Kumbuka kwa mujibu wa ekolojia ya shamba ni kwamba samadi basi hutunza shamba kwa kustahimili au kwa kuhakikisha kwamba joto linastahimili sawa sawa. Na mara nyingi basi usio basi unachukua samadi, yale samadi ya moja kwa moja baada ya ng'ombe kunya basi unayachukua. Hapana, ni hatari. Kwa hiyo lazima uozeshe au uchukue samadi hiyo ukaihifadhi kwenye sehemu kwa muda wa kama miezi mitatu ili iweze kuoza au ipoe, kwa sababu unapoitumia ikiwa moto basi huenda ikaunguza mimea yako. Ukipeleka moja kwa moja basi shambani, kumbuka ina uwezo wa kuchoma mmea wako. Au endapo basi utafanya hivyo, hakikisha kwamba unamwagilia maji mara kwa mara. Lakini kwa sababu unajua kwamba kuna baadhi ya binadamu kulima wazembe, basi huenda tukasahau. Endapo utasahau kumwagilia maji, basi shamba lako litakuwa na tatizo kwa maana ya kuunguza. Kwa sababu tunapozungumzia mbolea kuna za aina mbili, kuna hizo mbolea baridi na pia kuna mbolea moto. Kwa hiyo mbolea moto basi moja kwa moja ni kama vile ng'ombe, mbuzi au mnyama yote hoa basi unayemfuga pale nyumbani. Kwa hivyo anapokunya moja kwa moja hakikisha kwamba unahifadhi kwa muda wa kama miezi mitatu, usitumie moja kwa moja maana huweza ikaunguza. Ndio maana basi zikaitwa mbolea za moto. Vile vile kuna mbolea baridi, basi hutokana hasa na kinyesi cha sungura na kuku. Kwa hiyo mbali na pumba na samadi pia kuna mboji. Mboji katika lugha ya Kiingereza ndo decomposition of compost manure. Kwa hiyo pia huitwa mbolea vunde. Yaani hizi ni takataka zilizooza. Kwa hiyo pia unaweza kuyakusanya majani pale nyumbani na majani hayo ukayaweka kwenye sehemu kisha yakaoza. Kwa hiyo baada ya kuoza yanaweza kutumika moja kwa moja. So bora basi nitakuonyesha namna ya kutumia mfumo na pia kutumia teknolojia hasa inayotumika kutumia mbolea hii asili kwa mfumo wa maji. Unaweza kuigeuza yakawa maji na vile vile yakaweza kunyunyuzia. Ndio maana basi unapoangalia kwenye mtambo uno basi utagundua kwamba kuna njia tofauti tofauti tu kwa kutumia mashine kwa mfano haya kwa ajili basi ya kugeuza tu mbolea hii, mbolea asili kwa mfumo wa maji, na unaweza kunyunyuzia mmea wako kwa ama shamba lako kabla, baada na baadaye. Yani kabla ya kupanda, kisha baada ya kupanda unaweza kunyunyuzia, na vile vile baada ya mavuno unaweza pia kunyunyuzia kwa ajili ya kuipa ama kulipa shamba lako, rutuba. Kwa hiyo vile vile kuna huu udongo wa mwituni. Udongo wa mwituni mara nyingi sana unapatikana kwenye misitu mbalimbali, na udongo huu pia huwa mzuri kwa sababu ya majani yaliyooza, pia huwa mkusanyiko wa majani yaliyooza, wingi wa nutrients, pia kuna proteins nyingi kwa sababu vile vile kuna bakteria nyingi kwenye mbolea hii na ambao wanaweza kusaidia katika decomposition. Kumbuka basi shamba lililo na mbolea au udongo wenye rutuba kali huitwa matanda. Kwa hiyo matanda basi ni udongo au shamba lenye rutuba kali. Je, ni nini basi faida ya kutumia mbolea asili? Baada ya kutumia mbolea asili, hakikisha kwamba ama amini usiamini, mmea huhitaji protini. Baadhi ya virutubishi ambavyo mmea huhitaji ni kama ifuatavyo. Mwanzo kuna protini. Protini basi husaidia mmea katika ukuaji. Yaani husaidia mmea katika ukuaji wake vizuri. Mmea vile vile nyingine ni nitrojeni. Mmea ukikosa nitrojeni basi mara nyingi utaona mmea unasinyaa au una huduma. Kusinyaa basi ni kule kushrink katika lugha ya Kiingereza, na utaona kwamba mmea huo baadaye basi unabadilika rangi na kuchukua vazi la rangi ya njano. Kwa hiyo unapoona mmea wako ukabadilika na kuchukua rangi ya njano, jua moja kwa moja kwamba limekosa nitrojeni. Kisha kuna vile vile kirutubishi kingine calcium. Kwa hiyo calcium basi ni mmea ama calcium ni kirutubishi basi kinachohakikisha kwamba mmea unaimarisha seli zake. Kwa hiyo mmea unapoimarisha seli zake, itakuwa pia vigumu kuweza kutoa harufu inayowavutia wadudu au wadudu au hata kiumbe chochote kuweza kuathiri mmea huo. Kwa hiyo ukikosa hulegeza legeza seli zake na hivyo kuwa rahisi kwa wadudu kuvamia mmea huo. Kirutubishi kingine ni potassium. Kirutubishi hiki mara nyingi hutumika kusafirisha maji kwenye mmea na vile vile maji na sukari kwenye mmea na kusambaza kwenye mmea mzima. Na vile vile hutumika pia kusafirisha vimeng'enya. Vimeng'enya ndo enzymes. Kwa hiyo baada ya kusafirisha vimeng'enya, basi mti au mmea wako unakuwa basi ni mmea wa kustahimili. Pia mmea hupoteza maji. Endapo basi mmea utapoteza maji na kustahimili ama kutostahimili hasa wakati hakuna mvua. Lakini endapo unapoona basi mmea unastahimili hata pasipo mvua, basi jua kwamba mmea huo una potassium, kwa maana kwamba vimeng'enya viko sawa, usafirishaji wa sukari na vimeng'enya basi uange. Ndio maana utaona majani yake yanastahimili. Na endapo basi itakosa, utaona vile vile yanabadilika rangi na kuchukua rangi ya manjano. Kisha kuna kirutubishi kingine phosphorus, kwamba ni muhimu kwenye mmea kwa sababu hutengeneza mizizi na kufanya mizizi ikomae na pia kufanya mizizi iende ndani sana, chini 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 ya shamba, kwa ajili ya kuweza kuleta au kwa ajili ya kuvuta maji na kuupa mmea wako ili uwe na afya njema. Na mara nyingi unapoona mmea unabadilika rangi na kuwa rangi ya papo, katika lugha ya Kiswahili basi ndio zambarau. Kwa hiyo unapoona mmea unabadilika na kuwa rangi ya zambarau, basi jua moja kwa moja kwamba mmea huo basi umekosa phosphorus. Basi sio bure nikakusisitizia uweze kutumia mbolea za kiasili. Basi leo umekuwa msamiati wa mbolea pamoja na kujifunza na kujifundisha mengi kwa lengo na kwa nia ya kukuza basi sio tu Kiswahili na vile vile kukuza kilimo. Je, ungependa tuangazie nini? Usikose basi kufuatilia ukurasa wangu wa kusubscribe, kushare ili na mwingine aweze kumakinika. Si Waswahili walisema kwamba akupae maarifa basi anakupa hela. Kuwa